Kwa umma, mapendekezo kuhusu mambo ya kipaumbele kwa kikosi kazi cha kuratibu maoni ya wadau wa demokrasia ya vyama vya siasa. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC imefuatilia uwasilishwaji wa ripoti ya kikosi kazi cha kuratibu maoni ya wadau wa demokrasia ya vyama iliyowasilishwa tarehe 21 Machi mwaka 2021 kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Wakati Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akihutubia taifa wakati wa upokeaji wa ripoti hiyo, ameagiza kikosi kazi kuja na mapendekezo yanayohitaji mabadiliko ya haraka au reforms ya sheria na katiba. Hivyo LHRC kama mdau muhimu wa demokrasia na utawala bora inapenda kutoa mapendekezo kwa kikosi kazi hicho ikiwa na lengo la kuunga mkono maoni ya rais kwa kikosi kazi. Pia kituo kinatoa mapendekezo ya mambo ya kikosi kazi ambayo tunaomba yazingatiwe wakati wa ukusanyaji wa maoni kama ifuatavyo. Mambo ya jumla ni kuweka mfumo wa 50+1 kuwa kigezo cha ushindi wa uchaguzi mkuu. Hilo tunaliunga mkono na tunaomba lifanyiwe kazi. La pili, kuruhusu matokeo ya kiti cha urais kupingwa mahakamani na wagombea wa nafasi ya urais ikiwa kutakuwa na malalamiko ya msingi. Hii iliamuliwa na Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu katika kesi ya Jebra Kambole dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kesi namba 18 ya mwaka 2018, ambapo mahakama ilisema kwamba ibara ya 41(7) ya kutopinga matokeo ya urais ni kinyume na mkataba wa Afrika wa Haki za Binadamu na Watu mwaka 1981. Tatu, kuwa na uwakilishi sawa wa kijinsia wa 50/50 kwa kuweka kipengele mahususi kitakachoweka sharti kwa sera au sheria yoyote kuzingatia usawa wa kijinsia. Pendekezo la nne, jeshi la polisi kutoingilia shughuli za vyama vya siasa wakati, kabla na baada ya kampeni kinyume cha sheria. Pendekezo la tano, uwepo wa wagombea binafsi kwenye ngazi mbalimbali. Hii pia iliamuriwa na Mahakama ya Afrika hapo nyuma. Kwa hiyo ni maamuzi ya mahakama, ni utekelezaji wa maamuzi ya mahakama. Lakini kuna mapendekezo mahususi. Mapendekezo mahususi ni mabadiliko ya sheria ya uchaguzi kwa kufanya marekebisho ya upatikanaji wa watumishi wa tume, ambapo wakurugenzi wa halmashauri zote nchini wasiwe wasimamizi wa uchaguzi katika ngazi ya jimbo, kwa sababu hao ni watumishi wa umma na mara nyingi wanakuwa wako na wajibu mwingine tofauti. Lakini pili, mkurugenzi wa uchaguzi, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na makamishna wapatikane kwa kuomba kazi ambazo zitatangazwa hadharani. Tano, kuruhusu mgombea binafsi. Sita, wa uteuzi wa wajumbe wa tume ya uchaguzi uzingatie uwakilishi wa vyama vikubwa vya siasa, asasi za kiraia, taasisi za dini na wanataaluma. Japo vyama vingine vinalalamika kwamba hakuna chama kikubwa na kidogo, vyote vimesajiliwa, lakini vyama vikubwa tunamaanisha kwamba ni vyama ambavyo vina wafuasi wengi. Kingine, kigezo cha kupita bila kupingwa kiondolewe kabisa. Hata kama mtu atapita bila kupingwa, kuwe na kura ya ndio au hapana. Nane, kuwe na mfumo wa kielektroniki wa kupiga kura pia. Kuhusu sheria ya vyama vya siasa, kuwe na takwa la kisheria kwa vyama vya siasa kuzingatia usawa wa kijinsia na kwa watu wenye ulemavu wakati wa mchakato wa uteuzi. Pia mikutano ya hadhara ifanyike kwa usawa kwa vyama vyote. Sio chama hiki kinaruhusiwa kufanya mkutano wa hadhara, hiki hakiruhusiwi. Lakini vile vile nafasi ya msajili wa vyama vya siasa iwe nafasi ya kutangazwa pia, ambayo itaombwa hadharani kwa vigezo vinavyoainishwa au vitakavyoainishwa na kamati maalum ya kuajiri. Na mwisho, kurekebisha sheria ya vyama vya siasa na kuondoa marekebisho yaliyofanyika mwaka 2019 ambayo kwa kiasi kikubwa yalirudisha nyuma ustawi wa demokrasia wa vyama vingi hapa nchini. Hitimisho, ni imani yetu kwamba kikosi kazi kitazingatia maoni ya wadau wa demokrasia na utawala bora. Aidha, tunatoa wito kwa kikosi kazi kuzingatia misingi iliyoainishwa katika Mkataba wa Afrika wa Demokrasia, Uchaguzi na Utawala wa mwaka 2007 pamoja na Tamko la Demokrasia, Siasa na Uchumi na Utawala la mwaka 2002. LHRC itatoa ushirikiano kwa kikosi kazi pale itakapohitajika zaidi ya hapa ili kufikia malengo ya pamoja ya kuwa na sheria zitakazoweka mazingira sawa kwa vyama vyote vya siasa na uchaguzi wa huru na wa haki nchini Tanzania. Tuna imani na kikosi kazi kwa sababu kwanza kilivyoteuliwa kimeteuliwa kwa watu kada tofauti tofauti. Hatujaona kama kuna mlengo fulani wa kisiasa, hatujaona kama imeegemea watu upande fulani. Ni kikosi kazi ambacho kina wataalamu mbalimbali na mwenyekiti wake ni mwanataaluma. Kwa hiyo tunaamini kwamba kitafanya kazi nzuri. Na mapendekezo yao kwamba iwe 2020 na 25, nadhani rais pia ameyakubali kwamba tufanye hizo minimum reforms au mabadiliko madogo kwenye hizo sheria za vyama ambazo zinalalamikiwa sana. Japo sisi kama watetezi wa haki za binadamu haya yanalalamikiwa sana na wanasiasa, Tuna support au tunaunga mkono, lakini kuna mengine makubwa zaidi ya haki za binadamu ambayo pia inatakiwa yaangaliwe katika hizi minimum reforms. Kwa hiyo hatuna wasiwasi hata kama itakuwa 2025, maadamu tu mchakato utafufuliwa, hatuna wasiwasi kwamba inaweza ikawa wakati mzuri tu wa katiba mpya kufufuliwa. Sisi lengo letu tu ni mchakato ufufuliwe bila kujali muda, ni mchakato ufufuliwe. Hapo nyuma ilikuwa hatujui mchakato unaanza lini, unafufuka lini, kwa sababu ilikuwa kimya sana. Kwa hiyo hata mwaka 2025 sio mbali, ni miaka miwili tu ijayo ambayo kama tutajiandaa vizuri inaweza ikawa ni muda mwafaka kabisa.